George, karibu sana George.
Thank you so much, David. Mheshimiwa Governor, Naibu wa Governor wa Bunge la Kiambu wakiongozwa naye Mheshimiwa Naibu wa Spika John Njiru na wananchi wote, hamjambo. Tumekusanyika hapa Mheshimiwa Governor kwa ajili ya mwito wako na ukarimu wako wa kutusaidia na kuona jinsi wazazi na wananchi wetu hangaika miaka ya awali kabla ukuje na kutuletea hii programu yako ya bursary ya mara tano kila mwaka, na kila tunapopeana tunapeana shilingi 5,000. Naweza nikakwambia hapa bila shaka kwamba I'm a witness and an accurate one. I've been in bursary since when it was first started, na hii ndio mara ya kwanza jambo kama hili kutendeka. Si ni kweli wananchi? Si nyinyi ndio idika? Hawa waliokusanyika hapa Bwana Governor ni wanakamati wa Ward Bursaries Committees ikijumuisha secretaries, chairpersons and committee members. And these people are your good ambassadors kuelezea wale ambao bado hawajui kile ambacho unakifanya. Mwimbaji ameimba akaguza maeneo mengi kuhusu what you've done in the various sectors of our county, but as you what you have done for our children in Kiambu in as far as concerns education matters. Situpigie gavana makofi. Kwa hivyo gavana, sifa zako zimeenea kila mahali na tunatuma hawa watu. Kumbuka yule mama Msamaria alipofika kisimani na kukutana na Yesu akamtendea mema. Yeye alienda akaambia watu wa kijiji chao, kujeni muone mtu. Nasi tutatoka pale tuambie watu wakuje waone gavana ambaye amefanya ambalo halikufanywa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Si ni ukweli? I wish not to go beyond there. I now wish to invite the Chief Officer of Education, Madam Emily Koroi, to lead us in the program going forward. Thank you. Let's appreciate as she comes.
Your Excellency the Governor, Dr. Kimani Wamatangi, Your Excellency Deputy Governor, Madam Rosemary Kirika, the Deputy Speaker of the County Assembly, Leader of the Majority, and all the County Assembly members, the Bursary Ward Committee members, the staff and gentlemen. Your Excellency, this is another great occasion for us as the Department of Education, Gender, Culture, and Social Services. Your support to the department has been quite amazing because many of the activities that we do, the programs that we have done for this county are all realized because of the support and to us. Your Excellency, we have been able to give bursaries to almost 200,000 people since you came to office, just because you are passionate about education. Your Excellency, the education year is a calendar year, and it has been possible for us through your support to issue bursary in every term of the year. Around January, February, we were able to issue. In May, for the second term, we were able to issue bursary, and we are here today to issue forms so that students can benefit in their third term of the year. This cannot be taken For granted because there is a big role that it plays to the students of this county. Your Excellency, when you issue a bursary check to a student, that student is retained in school throughout the year and runs without interruption, and therefore can be able to improve their grades. It also means that a student is able to transit from one level to another. Your Excellency, there are those who transit from the primary education to the high school education because of the support. Also those who transit from the high school to middle level colleges and universities, courtesy of the bursary you issue unto them. We have seen the bursary amount increase as well as the amount given to each and every student. This cannot go unnoticed, and it is really appreciated because it really goes to meet the needs of the very vulnerable and needy person in the Kiambu community. We appreciate, we thank you. With all its staff, we will give it our best to implement your manifesto and all the programs that you have guided us to implement. Thank you so much, Your Excellency, for all that support. Without much ado, I wish to introduce the staff in the department who are here, because we are here as a whole. The directors from the department, please, can you stand up? There you are. Yes, Your Excellency, in the department we have 4 directors. One, the director ECD is not here today because she's engaged in some other activities concerning the department. And we have David Warwathe, director in charge of Gender and Social Services. We have Kennedy Mwangi, director in charge of Culture and Library Services. And we have Wilfred Nyarangi, who is the deputy director in charge of Vocational Education and Training. Your Excellency, we also have other staff in the department that support so much and work very hard, especially when it is a bursary season. They get to the office, they leave the office very late. Your Excellency, you cannot believe it, so that at least they can feel more motivated as they continue doing this work. The staff at the county headquarters, please, can you stand up? So, Your Excellency, these are the staff that help the department to realize the role of the bursary. And Your Excellency, we don't let you down. We always deliver on time. If you can motivate them a bit, it can be a good thing. Your Excellency, I also wish to introduce my colleague, Chief Officer. She's also here with us, Dr. Mercy Jage, in charge of ECD and culture. So the whole department is here, and we are working as a team, supporting one another. And we are happy to be part of your bigger this journey with you. Thank you very much. And with that, I wish to invite the chairman of the Education Committee in the County Assembly to give his remarks. Welcome, Chairman.
God is good and all the times. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Lawrence, I'm the area MCA for Ting'ang'a Ward, niko hapa Kiambu Sub County.
Niko pia na marafiki zangu, mandugu zangu, MCA Koina, Your Excellency, MCA Koina na MCA Shogi. Tungekuwa wengi lakini unaona tuko na public participation ile ya finance, kwa hivyo wako kule mashinani tu wakifanya kazi, kwa hivyo msiulize wako wapi. Hata mimi nilikuwa mashinani nikasema nikuje. Your Excellency, I don't know where to start, eh? Sometimes ukipatiwa microphone unaona matamshi inapotea, lakini leo haitapotea. Your Excellency, when you were being sworn in pale Kirigiti Stadium, ulisema that living, no child will be left behind. Mimi kwanza nilikuangalia nikasema huyu anasema nini? Lakini your actions, Your Excellency, has shown that you've gone beyond. Because, Your Excellency, it means you're not leading Kiambu County as an executive. You are leading Kiambu County kama mzazi. Yani ũikaraga thĩ ũgeciria atĩrĩrĩ, ta rĩu mũini ũcio nĩ aria maũndũ mocũrũ nginya majority leader anjĩra atĩ ũcũrũ wakwa na sijui uji yangu imeimbiwa na hapo utaniambia umeniambia namna gani. Mũndũ ũcio nĩ aria maũndũ maingĩ mũno na niĩ ndona atĩrĩrĩ, our governor is leading Kiambu kama baba. Yani baba akikaa chini anaangalianga atashika wapi. I want to say something, Your Excellency, no niruhusu tu niseme. When I started my political journey in 2007, niĩ ndagũire, ndiahĩtũkire 2007. Uka atĩrĩrĩ, niĩ ndikenda gĩtĩ na ndikenda siasa. He's deceased na Mungu amemweka pahali pazuri. But he told me one thing. Mwaura, nataka ukue kama malenge. No ndinaiga atĩ tuhane marenge, tondũ bloggers nĩmekaga maũndũ maingĩ mũno. Irenge, Your Excellency, ũngĩhanda mbegũ haha, ukipanda mbegu hapa ya malenge, itaenda Ting'ang'a, ya Bai, itaenda mpaka Goliva, itaenda Githobokoni, itaenda Rari, itaenda Ndeia. Niguo katiguo. Na sinaendanga ikiza. Akasema uhane irenge na ndukamake, kahinda no gageka atia? What am I saying? Governor, na mutigathiĩ kuga MCA aiga atĩ governor nĩ irenge, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkuga ũguo. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, governor, wewe uko kama hiyo mbegu. These people who are here, Your Excellency, there's something umepanda ndani yao, na hizo vitu umepanda ndani zao, umepanda, aya ni andũ aku. These are your foot soldiers. Hebu imagine bursary, governor, I think this will be the sixth disbursement, eh? Na nimefanya mahesabu nikaona kuanza kupatiana itakuwa 600 million. And yet this, yes, and quote me, he is not devolved function. But governor, you are going out of your comfort zone. Unasema utapatiana bursary. Ucio githĩ ti mũndũ mwega? Tamakai governor, hebu rudi chini kidogo, utafute milioni 400, utakuwa umegonga 1 billion in bursaries. Kauti kaundu kega. Hello? Kwa hivyo governor, tuko na wewe 100 kwa 100. Ukikanyaga left, si tunaenda right. Ukienda right, tunaenda left. Because you have good intentions for people of Kiambu. Nitamalizia tu niseme kidogo, sitaki kuongea sana governor. I don't want to get excited, eh? Because mimi niko excited. For God's sake, we have a governor who has good ideologies for the growth of Kiambu. Kindu kiria tungika ithuĩ tũrĩ andũ a Kiambu nĩ kũmũhoera tondũ ena thũ nyingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra mwega ĩ, thũ namba ĩmwe nĩ ngoma. Ahoyaga gwĩka ndũkaneke na ndũkanahingie. No ũyũ ĩ tũkũmũhoera atĩ nĩgetha agĩe na hinya. Tondũ we governor, when you are successful, we are all successful. And we are not going to seek failures, and we are going to make sure, Your Excellency, that we work with you left, right. Ukiitana hata saa 9 usiku tunaamka, that we have to work with you. Your Excellency, nataka tu kuomba tu vitu mambo matatu na ndarĩkia nini gũikara thĩ. Kwanza sana na Vocational Training Center bill, Your Excellency, na hiyo we need it, eh? We enact. Your dreams should be carried forward even beyond. Your Excellency, unaona hata libraries, they are now fully devolved. We don't have an act, Your Excellency. So we also need a bill for the library. Alafu Your Excellency, andũ aya ĩ, na nĩnjũĩ nĩ megũthikĩrĩria. Hapa kuna watu wametoka Goliva, nĩguo kana tiguo? Mwisho.
Hata kumbe hata nyinyi mnasema ndio, eh? Kuna wengine wametoka Githobokoni. Kuna watu wametoka Gatundu huko mwisho Githobokoni. Na kuna watu wametoka, unajua kwa Mose ndio mwisho. Unajua Mose akiwa huko Githobokoni ako mwisho. Kuna watu wametoka huko Rari, si iko? Kwina andũ a Rari na kwina andũ a Ndeiya. Those are 4 points, Your Excellency. Ndĩrenda kũwĩra kũ tondũ rĩu chief officer ameongea wale watu wanamshikilia huko kwa department na nĩaiga mongererwo kanyamu au nĩ ndona nĩ mwanjia kuoya macati ũguo. Governor, andũ aya nĩ thigari na andũ aya nĩ marutaga wĩra mũingĩ mũno. Aya nĩo mathiaga mageka vetting, mageka maũndũ maingĩ mũno. Your Excellency, methere kanyamu mongererwo kana mũtinakena. Kwani niko peke yangu? Freddy ona ĩno wangũithia Freddy tondũ ndona au, Your Excellency, wongezewe kakitu kadogo tondu ta maka maimĩte Ngũriva, makaima Gĩthobokoni, makaima all the four corners of Kiambu County. Ici nĩ mbegũ ciaku na mũha irenge rĩa no ndinamwĩta marenge ma Ngai, mũtigathiĩ kuga atĩ MC ametuita marenge. Mũhane irenge ya Governor Kimani Wamatangi, tuthiĩ tũtambie kũrĩa matũra matũra nĩgetha ona 2027 gũtirĩ mũndũ ũkageria gũka gũtonya gũkũ. Mũthuri ũyũ tũmũnyitĩrĩre agacoka kĩ ta mĩaka ĩrĩ because of continuity, nĩguo katiguo. Niko peke yangu ama tuko sote? Tuko sote. Wangapi wanasema tuko sote? Ngai nĩakuona timu. So nimepatiwa kazi kidogo sana governor, na leo I hope today leo Mungu ameniona kabisa. Ati nimepatiwa responsibility ya kuinvite the deputy governor. Leo mimi nimepewa kazi mzuri, na without wasting any other time, I have the pleasure of inviting the deputy governor, Her Excellency Madam Rosemary Kihika. Asante.
Thank you. It's now okay. Asante sana. Your Excellency, Governor of Kiambu County, Honorable Assembly, led by the Deputy Speaker, Leader of the Majority, and the Chair Education Committee, our CEOs in education, members of bursary committees, and all the staff and all of us present. Hamjambo. God is good. And all the time. And that is his nature. Wow, I'd like to take this initiative for this year, year 2024, 2025. And secondly, I'd like to thank you, Your Excellency, because you have really shown your commitment, goodwill, and consistency in supporting education in our county. Tumpigie makofi tafadhali. Because education is the only, ama one of the most powerful tools that we should use to empower individuals to reach. Sasa ningetaka kusema ya kwamba uadilifu wa huu mpango utategemea sana na uadilifu wa wanakamati wa bursary committees. So I want to encourage all of you, members of the bursary committees, please ensure that you apply the highest standard of accountability and fair processes, just to ensure that the most vulnerable are prioritized. And this will actually help us to avoid dropouts, which can have long-term effects in our society. So tafadhalini, mjaribu sana muwe na uadilifu katika huu mpango. Na tondu tutirenda kwaria muno umuthi, Governor, to speak to us. Karibu sana.
Asante, asante sana. Asante Deputy Governor, shukrani sana. Tushukuru pia viongozi wengine na naomba tukae chini wakati tunaongea. Asante, tushukuru Deputy Speaker wetu. Nasema asante kwa kuongoza kikosi chetu cha MCAs, Majority Leader pamoja na chairman wetu wa masomo. Pia hata ukituita malenge ni sawa ama ni aje? Yes, na malenge siku hizi tumeshajua ni chakula mzuri cha chairman wetu, so hata mtu akisema mumuite malenge usiwe na wasiwasi. Na viongozi wengine nataka nimshukuru na nitambue Madam Chief Officer wetu Nkoroi, kwa vile Nkoroi amekuwa mtu mzuri kwa hii kazi. Nkoroi is a very consistent officer ambaye hana kelele mingi, hana mambo mingi ya kusema, lakini kazi yake inaongea. So nataka nikushukuru pamoja na the whole department, nyinyi wote, our directors and the team ambao nimesikia maombi vile ilivyo. Tutasema hiyo kwa vile unajua Nkoroi amesema Kabul na unajua tukienda kwa hizi zinaitwa wakati watu wanaenda hizi dowry tunaitishanga, unaambiwa lete kabul, lete kambuzi. Ukienda kutoa unaambiwa hapana, sio ile mbuzi ya mee ama ile nini ni kambuzi ingine. So Nkoroi atatuambia ni kagani hiyo yenye mliuliza hiyo ndegwa. Alafu pia tunataka niwatambue wanakamati wetu wote, the chairman ambao mko hapa, secretaries of those committees and the membership na wananchi wote. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Tusalimiane kwa salamu zake Mwenyezi Mungu mahali hapo, mahali mpo, na tunasema asanti. Naona tuko na viongozi wengine hapa, majority leader leo nafikiri, sijui kama ulikuwa unaumwa na mdomo, wewe unapendanga kuongea, naona hujasema kitu, lakini ni vizuri pia tutambue members wetu wa county assembly. So we kuja hapa, tambua members wetu ambao wako ndio wakuje hapo, chukua tu hiyo ka microphone atashika tu, alafu members wetu wa county assembly mkuje tu hapa mbele tafadhali, ni vizuri yeah.
Asante sana, Your Excellency. Members, kujeni tafadhali. Tunaye mheshimiwa kutoka Sigona Naftali, ndio huyo, tumpigie makofi tafadhali. Tunaye mheshimiwa huko mnasikia mbali sana kunaitwa Githobokoni Mose, tumpigie makofi. Tuko na mheshimiwa Ngatha, huyu ni wa kutoka kule Murera Juja, tumpigie makofi. Tuko na KT wa Muguga kule Kabete, makofi. Tuko na mheshimiwa Wangui, huyo ni wa kutoka kule Kiambaa, tumpigie makofi. Mlima nayo amepakana huko Gituamba na Mose, tumpigie makofi. Tuko na mheshimiwa Zipi, tumpigie makofi. Tuko na mheshimiwa mkuu, tumpigie makofi. Wewe ni wa kuma kuria ngarariga itura ritagwo Bibilioni, tumuhurire makofi mega. Tuko na mheshimiwa Teacher Harris, tumpigie makofi. Tunaye mheshimiwa Munana kutoka kule Theta. Tuko na mheshimiwa Koigi kuma kule Siada. Tupigie mheshimiwa Wangui makofi, huyo ni wa kutoka kule Githunguri. Tuko na mheshimiwa Mama Yo, tupigie makofi, ucio ndathurĩtwo kũrĩa Kabete Ward. Tuko na mheshimiwa Mboro kutoka Kamenu, makofi. Tuko na mheshimiwa Wairimu, makofi mingi. Nake mheshimiwa etagwo
Kenya Jui.
Githing'a, mheshimiwa Kinyanjui wa kuma Rari Kirenga, makofi make mega. Tunajua chairman wetu wa education mheshimiwa na Mwaura, tupigie makofi. Rekei tuigue muthuri ũyũ akĩgweta deputy speaker witũ.
Thank you very much, Majority, Your Excellency. Sisi tuko na furaha sana siku ya leo kwa sababu ya ile kazi unatufanyia. Your Excellency, tuko na malalamishi kidogo kwa sababu hii department yako ya education ndio imefanya Kiambu ishine. Your Excellency, tunataka, Your Excellency, sisi kama wabunge wa Kiambu tutakusaidia. Iko walimu wako kule, ukienda kujenga kitu wanakataa. Your Excellency, tumeweka laini sasa, hatutakuwa tunauliza, tunaita huyo mwalimu kwa bunge atuambie kazi yake ni gani, kwa sababu, Your Excellency, niko na member mmoja jana kwa bunge alisema amekatazwa kujenga ECD ambayo umepeana, Your Excellency. So hiyo tutafanya juu hii department ya education, Your Excellency, tunataka zile department zingine tuchukue mfano, tuwe tunaongea mambo ya Kazi yote ya county pamoja. Thank you, Excellency, na Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Jiro, nimetoka huko Thika Hospital Ward and also a deputy speaker wa county ya Kiambu. Thank you very much, Your Excellency.
Haya, tumpigie makofi mazuri Your Excellency. Leo hatutaongea mengi counties. Na sasa tumepewa kazi mingi, pesa hatujapata. Mimi naona tuko na shida mingi. Kwa hivyo now that you are done with that chapter, sasa tufanyie wananchi kazi. Endeni sasa tuone sasa mkishughulikia mambo ya hao wananchi wa kawaida, na that is the only time tutasema kwamba Kenya yetu imeendelea mbele. Lakini kwa sababu sisi hatutaki kuambiwa tunafanya fitina na tunafanya siasa, wacha tuwaachie Mwenyezi Mungu. Tuseme ya kwamba Mungu aweze kuwa judge. Kama you are doing that for these people ambao waliwachagua, Mungu atawareward. But kama mnafanya kwa sababu ya tumbo zenu, na Mungu pia awaone. Tunaye mheshimiwa hapa anaitwa Mheshimiwa Thogori, watu kutoka kule Gitaru, tumpigie makofi. Asante sana, Your Excellency.
Asante, asante, asante sana. Thank you. Najua tulikuja zamani, si, tulikuja mapema, si ndio? Kwa hivyo hatutaki kuongeza mambo mengi. Yangu ni kuwashukuru. Najua hizi timu ziko hapa, kamati zetu. Najua hata kwenu, isipokuwa ni vile hatuendi na nyinyi kule kwa ground. Nyinyi mnaendanga peke yenu, mnaita watu, mnaorodhesha watu na mnakuja tena mnafanya kukagua wale watu moja kwa moja, nani atafaulu, nani hatapata. Na hiyo kazi sio rahisi, kwa vile basari zenyewe hata kama tumepiga basari mara tano vile zilikuwa siku hizo za mbele, bado hazijatosha. Ama namna gani jameni? Hata hii yetu bado tumefanya times 5, kwa vile mnajua zamani basari ilikuwanga mwaka moja mara moja. Sasa tumepindua, we are doing mara tano kwa kila mwaka, na tumeongeza vile imesemekana hapa mpaka 5000, 5,000 ndio minimum ile tunapatia watu. Lakini bado kwa vile shida ni nyingi kwa wananchi wetu, bado hata saizi mkienda na hizi form watakuja wengi na kuna wengine hawatapata. Hivyo ni kusema kazi ni nyingi. Tunatambua na tunaelewa ya kwamba hata kwenu kazi sio rahisi, kwa vile saa zingine mzazi akikuja akiwa na shida yake, alafu anaenda kwa kamati, anapata chairman na secretary na yeye kamati yake, mwingine hata anaweza fikiri wewe ndio unamnyima ile basari, ama namna gani jameni? Hata ukiwa mwanakijiji, na unajua sisi tunachukuanga members kutoka kwa ile area, so hata wale watu wanakuja kuomba basari ni wale wanakujua ukiwa mwanakamati. So utasikia hata kama ni jirani yako anaweza anza hata kukuchukia akifikiria wewe unanyima yeye basari, ama namna gani jameni? Kwa hivyo tunajua kazi sio rahisi. Nataka niwashukuru kwa vile kwa hiyo kazi yote tunayofanya, isipokuwa hata kama kumekuwa na lalamiko moja pale ingine pale, lakini tukifanya percentage uliza, ukiangalia moja mbili na tuangalie mahali ambapo hakuna na kazi inaenda mzuri, kwa percentage yetu tunasema hii kazi inaendelea mzuri because at least 95% yetu ya kazi iko sawa sawa. Kwa hivyo hata nyinyi mpokee shukurani zetu na zangu kama governor. Ile mahali kidogo kidogo ndio nitawaomba tu kama watu wenye nia njema kama wana Kiambu, mjaribu kupiga darubini, mkisikia mahali ambapo kuna jambo ambalo linaweza kurekebishwa, na mkiona mahali kama kuna moja, kwa vile kwa umati mkubwa kama sisi vile tulivyo, kwa kamati nyingi mahali ambapo tuko haiwezi kukosa mmoja wawili ambaye anafanya jambo moja ambaye labda haikubaliki. Nyinyi mpige darubini, secretary, kwa kamati yenu, hata kama wewe ni member, piga darubini uone kama kuna mtu hapo katikati anaweza kuwa anajaribu kuchafua jina ya wengine kwa kufanya maovu, ama namna gani jameni? Na mkipata mmoja, nyinyi mnajua msimamo wangu huwa ni kwamba tafadhalini mkubali ya kwamba hii serikali yetu, watu wetu wa Kiambu watambue ya kwamba kazi inaweza kufanyika kwa haki na ukweli na itendeke na iwe kazi nzuri. Kwa hivyo nyinyi hiyo kazi nyinyi ndio tutaachia, muhakikisha kwamba tumekuwa sawa. Ya pili niseme vile chairman alisema hapa ya kwamba pia tumepitia wakati mgumu kidogo, kwa vile hata ile allowance ambaye members wa hizi kamati hupewa, isipokuwa ni ile yenye imeandikishwa na imeorodheshwa pale na mkuu wa hii mambo ya mishahara na mengine, yule wale wa SRC. Sio kusema ya kwamba kama serikali ya kaunti, kwa vile kaunti ni serikali nzima na tunaweza kukua tunaangalia mambo, sio kusema ati hatuwezi kuangalia mahali kuna hardship ama mambo kama hiyo, unafanya kama ni hardship allowance kidogo pale kwa wale watu wa kamati ya bursary, vile Nkoroi amesema hapa, wanakuwa wengine wanafanya kazi pia kama hii department yetu. Kuna wengine wanafanyanga kazi hata mpaka usiku wakati bursary imefika. Niko na marafiki wangu ambaye wananipigia simu wananiambia, hapana, sisi tuko kibarua, kwa vile kuna watu tulikuwa tumesema tuangalie, bado hatujaona bursary tena, tunafaa ipeanwe kabla watoto hawajarudi shule, hatujamaliza kazi. So tunajua hata nyinyi mnafanya. Na niseme pia ya kwamba unajua hii kazi yenye tuliwapatia ya kukuwa members wa kamati, saa zingine watu wanakosa kuelewa ya kwamba hii sio kazi ya kuajiriwa umepatiwa ati yenye inaweza kulisha mtu na familia yake, ama namna gani jameni? Saa zingine mtu anasikia ati mtu amechukuliwa kwa kamati ati ya bursary, anasema ule mtu amepata job. Lakini ukiangalia allowance yenye iko pale ati ya mtu kupewa, hata yule mtu mwenye anafanya kazi kwako ya shamba ako na pesa mingi kushinda wewe, ama namna gani jameni? Kama hiyo ndio ile hesabu. So nataka tu, kwa vile ni mzuri kusema ukweli, ndio hata wananchi wetu wanakuwa wanaelewa ya kwamba kamati sio mahali ya kutengeneza pesa, ni mahali ya huduma. Kwa hivyo ile kitu tutafanya, nyinyi mwache kwanza tuone vile tutarekebisha mambo kusonga hapo mbele kidogo. Mimi kama governor wenu naweza kuangalia tuone ndio hiyo vikao vyenu na kazi mnayofanya ikuwe sawa, tunaweza kurekebisha mambo na kuinua kidogo namna gani. Mara hii tu mtuwie radhi kwa vile bado mnasikia vile wengine wamesema hapa, mtiririko wa hii pesa kutoka huko juu bado haijakuwa sawa, iko chini, imekazwa sana. Sisi ile pesa tulipata ya mwisho vile mmesikia, na tumeng'ang'ana sana hata kuipata kutoka kwa serikali kuu. Imekaa, tumepata pesa ambayo ilikuwa inafaa kukuja ule mwaka mzee, ile Julai. Sasa ndio tumeanza kupata, ndio tulipata hiyo. Na inapata wewe wananchi wako wamekalia miezi mitatu hawajapata mshahara. Isipokuwa sasa sisi hapa Kiambu tumejaribu kujikakamua. Wakati mlinipa kazi, nimejaribu kuweka utekelezaji wa kazi na ukweli na kuhakikisha kwamba utumishi mbaya wa pesa hamna. Na sasa ndio mnaona saa zingine sisi tuna survive. Kwa county zote za Kenya, all the 47 counties in the Republic of Kenya, hata kama kumekuwa na malalamiko, na ningependa niwaambie, na mwenye kupenda kudhibitisha adhibitishe, hata kama anasikiliza, ya kwamba sisi in the county government of Kiambu we are the most updated, because isipokuwa tu ni yule mwezi mmoja na 30 days nimekuwa ninajaribu kuweka, hakuna for one year mtu amewahi kuchelewesha mshahara yake even for one day. So na ile kitu tutafanya, hiyo ndio ile njia tutaendelea nayo. Najua hiyo wakati hizo siku 30 zilikuwa ngumu kidogo kwenda mbele, hiyo sasa tumeweka vizuri. Hiyo pesa ikikuja sawa, hata ikichelewa tutakuwa tunalipa watu wetu, lakini tunajua pesa dakika ya mwisho itakuja. Kwa hivyo nyinyi watu wetu wa kamati mjue ya kwamba hata nyinyi tutawaangalia. Yangu ya mwisho ni kuhusu hizi pesa zenye tunapeana za bursary na haswa hizi form ambazo tumechukua leo. Tunafaa kupatiana mara tatu, mara ya tatu karibu tufunge mwaka. Na kwa hivyo nataka tutaelewana vizuri. Hizi form mkichukua hizi kamati zetu, mwende hala hala haraka muandikishe watu wetu kabisa kwa ukweli ambao mko nao kwa orodha. Tuko na hawa viongozi wetu hapa MCAs, kama kuna majina mnaorodhesha pale, mnapeana pale kwa kamati, tunaangalia kuhakikisha kwamba kama viongozi wamechaguliwa, hata nyinyi mnaona kwamba kila kitu inatembea sawa sawa. Hizi bursary tunataka in 2 weeks mumalizane nazo. Mkimalizana nazo tupatie wenyewe, ama namna gani jameni? Kwa vile hizi form ni za watoto wetu na wazazi ambao wameomba. Ndio majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Tukimaliza huu mwezi wa 10, before we close November, tumalize hiyo ingine bursary ambayo inakuja, mkuje tuwapatie form zingine, mwende mfunge hiyo. Watu wakikuja December sasa watachukua checks waende kwa umati wakiwa wanarudi kwenye shule. Ndio sasa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, wenye watafunga sasa mwezi wa pili, tukienda mwezi wa tatu watapata ile bursary yetu ya mwisho. Ndio sasa hiyo financial year tumefunga na hizo bursary zetu tano. Kusudio langu ni kwamba God willing, in the year 2025 tutainua hii pesa yetu from 500 million to 750 million ya kupatia watu wetu. Na kwa hivyo tutaongeza idadi ya wale watu wanapata bursary zetu. Na kwa vile viongozi vile wamesema hapa ya kwamba ile department yetu ya education, not only in Kiambu, I want to put this on record. And anybody, like I've said, who wants to challenge it can challenge it with facts, but we will give you back the facts of Kiambu County. In the Republic of Kenya, there is no other county that has a more vibrant and successful department in the country. And I can give facts. Naweza kupatiana facts. Unajua tumesema hapa sisi tumekuwa tunajengea watoto wetu zile ECD centers. Saa zingine tukiwa tunaongea na hao viongozi wenzangu MCAs, nasikia wengine wanasema ati tunajenga madarasa. Niliwaambia hatujengi darasa. An ECD center is an establishment, it is a school on its own, the ECD. And that is why we have made them complete. Tunajenga ikiwa PP1 ambaye ni part ya ECD, PP2 hizo zikiwa darasa mbili, tunajenga upya a new office ya mwalimu, tunatengeneza mahali pazuri as ablution blocks za mwalimu mpya. Vijana wote watoto na wasichana new ablution blocks. Tunatengeneza mahali ya watoto kuchezea ile tunaita play center. Alafu tumesema kutoka huu mwezi kuendelea, every ECD center tukijenga, tunajenga pamoja na kitchen. Hivyo ni kusema hiyo ni shule mzima tunajenga. Tumejenga and completed 109 na saa hizi another 130 ziko mbele ya almost 30, zingine 60% kumalizika. Mwezi wa December we will have completed more than 250 ECD centers ndani ya hii county yetu ya Kiambu. Hakuna county ingine iko na record like that one, and we are just doing 2 years. 2025 tunatarajia tutafunga chapter ya kujenga ECD centers. Tuwe tumejenga total 524. Every primary school will have its own new, fully equipped, independent ECD center. Na tunamaliza hiyo kazi, hata saizi zenye tumejenga tunaweka mpaka furniture ya watoto wote, desk ziko mpya, tunaweka mpaka viti hizo zenye tumejenga 109 zote ziko na hizo vitu zote. Baada ya hiyo mpaka mwalimu tumewawekea mpaka desk mpya na meza za mwalimu. That means that we are doing a good class. Hizo kuna yenye haiwekwi stima. Stima tunaweka kwa vile tunatarajia kwamba mwanzo wa huu mwaka watoto wetu wote wa ECD centers tunaweka ile masomo ya kisasa ambayo tunapatia mpaka ile tunaita ka tablet ya mtoto, wasome masomo ambayo ni ya kisasa. Tuko mbele ama tuko nyuma jameni? Na nyinyi mnajua nilisema kwa hizo shule zote, every child irregardless kama huyu mtoto ni wa background ya aina gani, haijalishi ni mtoto ametoka kwa familia iko kwa kiwango gani, wote 3 days a week wanakula mayai, wote 5 days a week wanakunywa fortified uji ile ya vitamin, wote one day in the week Thursday wanakunywa maziwa nzuri ambaye iko imetengenezwa vile watoto wanapenda, ingine ya strawberry, ingine ya vanilla, watoto wanafurahia jameni. Si tuko sawa sawa? Tuko mbele ama tuko mbele jameni? So sasa ndio ninawaambia ya kwamba mimi niko na haki na nimshukuru Nkoroi, tumshukuru yuyu chief wetu Masi, Dr. Masi, kwa vile upande wa hizo mijengo za madarasa huyu chief officer wetu Masi amefanya kazi nzuri, na hii ingine support program yetu ya bursary ya chief wetu Nkoroi na team, you have done a good job. Kwa hivyo.
From ukiwa Ruiru ama hata mahali popote in this county, unaenda kufika barabarani ni matope, ni vumbi na stima. And that is why, in conclusion, I have made a decision as your governor ya kwamba this time I am going to intentionally do things differently. Na mimi nimeambia watu, those that want to know my history one more time, maybe you didn't follow when I was a senator. I was amongst the highest ranking members of the Senate of the Republic of Kenya in terms of articulation and going out for policy, for politicization of issues if it had to be, and including writing of laws. Nilikuwa nikisimama kwa hiyo bunge, inajulikana kuna mtu amesimama kuongea na kusema vitu na kupanga. But that chapter now is closed. You came here, you gave me the job to be your governor, a manager of the resources, a manager of how we are going to take our county forward. Na ndio nimeamua sasa kwa wakati huu watu waniwie radhi kidogo. Nataka kuwa Kibaki wa Kiambu, Mungu akitukubalia, ambapo I want to entrench and solidify my legacy in this county as a governor who helped to establish a foundation that will put this county ahead, that any other governor atakuja nyuma yangu atapata ya kwamba we have set the foundation ambayo hii county sasa tutakuwa tunaenda mbele. So kwa hivyo mkisikia saa zingine siasa zikiwa nyingi nimenyamaza, it is not that sina opinion na sio ati vile sina jambo la kusema. Wakati utakuja jameni, niwaambie watu wa Kiambu, time is coming for the politics. And when it comes to doing the politics, we know what to do, we know what to say, we know where to go, and we know how to make this thing work. Ama namna gani jameni? So lakini kwa wakati huu mkubali tujenge hii kaunti yetu, tufikie wale wengine walituacha nyuma. Hata tukipiga siasa aina gani, yule mama nilimuona juzi nikiwa nimetembea huko Gitambaya, wengine niliona nikiwa huko Thika na wenzangu hapa huko Kiandutu na mahali pengine, na kule Kamenu tulikuwa na huyu mheshimiwa anaitwa Mburu, na wengine hata hapa upande huu. Those people that I saw in suffering, hata tukipiga siasa gani haiwezi kutoa njaa kwa mtoto ya huyo mama, na haiwezi kumlipia pesa ambaye analia mtoto wake ameshikwa kwa hospitali akiwa hana pesa ya kulipa bill. There is no amount of politics that can solve those problems. Ni ile mipango tutapanga kuhakikisha kwamba kila mtu kutoka chini tumemwezesha kuwa anaishi mahali akiweka shilingi kupata mbili kwa biashara yake. Kama ni ile huduma ya serikali ikifanyika, inafanyika, na ule mtu kama ni mzazi akiwa pale anaingia kwa hospitali anapata dawa. Mimi hata nikipiga siasa gani, there is no politics I can do iweke dawa kwa hospitali. There is no politics I can do ikuje iwawekee lami. Na kwa hivyo nimesema for this time nitasukuma hiyo kazi. Nitafika wakati huo, like I've said, we will do our politics and we will do our politics right for our people to make sure that we benefit na tunajenga hii kaunti yetu. Kwa hivyo Mungu awabariki, atende vyema jameni, na tuko pamoja. Na kwa hivyo siku ya leo tutapanga, nyinyi watu wetu wa kamati, wakati tunapanga hii bull ya hapa nyumbani, kwa vile tumeambiwa tupange ya hapa, nataka tupange hata nyinyi, nifanyie nyinyi bull yenu, ama namna gani watu wetu wa kamati? So kwa vile ni mzuri, hata ikiwa mambo iko vile ilivyo, bado pia hata wewe unaweza kujifurahia, ama namna gani? So nitapanga pia na nyinyi tutawa invite, we will have something that we can be able to do together. So God bless all of you. Tupange and then we can launch the bursary. Njoo nani Nkoroyu tuambie vile tutaendelea so that we can finish. Tuko na ziada tunaenda huko nje, kwa hivyo hatutachukua muda mrefu na tunashukuru sana. Asanteni.
Tupigie gavana yetu makofi. Wapi makofi ya gavana? Ndio hiyo. Asante.
Kuja.
Naomba tusimame kidogo, tusimame, tusimame.
Tuchukue tupatie hizo form. Ndio. Gitaru wakuje.
Kuja Gitaru.
Cheki.
Nataka Gitaru ndio ule jamaa wangu ule wa wimbo akuje pia pamoja hapa na nani. Unajua huyo msanii wako wapi ule jamaa ule mwenye amepanga wimbo ya bursary na mambo ingine? Ako area?
Acha akuja.
Ameenda huko? Haya, okay. Na wewe huyo jamaa ushike yeye mzuri, he's a good man. Alafu ulete yeye tupange mambo yake mzuri. Hiyo wimbo yake apeleke mahali inayofaa na tumsaidie mpaka atengeneze nyingine na nyingine, tumsponsor. Yes, so mimi nitasponsor yeye na wewe hata wewe usponsor yeye. Yes, hiyo ingine ataimba ni yako. So sawa sawa. So kwa hivyo tushike hapo. Wapi kamati ya Gitaru? Okay. Sawa sawa. Hapo ndio tulipo. Sasa bursary yenu ndio hiyo. Mheshimiwa Thogori, saidiana na hii kamati. Hii bursary iende kwa watu haraka haraka and then we finish. Sasa asante.
Asante.
Lete ingine moja. Kinari.
Kinari wakuje. Oh, kuna ule
Wapi Kinari? Wapi Kinyanjui? Oh, sasa wewe tulikuwa tunakutafuta kumbe ulienda huko ama ulikuwa unaenda kupanga wimbo ya Thogori sasa.
pole. Wacha tu wapi ward.
Haya. Sasa. Asante. Kwa hivyo nimemwambia tupange mambo na kusaidia ndio hii mambo yako ya production ikuwe sawa. Si ndio? Yes, sasa. Okay.
Wacha tupatie Mheshimiwa DS
Okay, DS. Okay. Okay. Wapi Deputy Speaker?
Committee kamati
Sasa na kamati ya hospital ward. Oh, okay. Sasa asante.
hospital kujeni ndio wanakuja.
Haya ndio hiyo ya hospital ward. Asante. Yes. Lete ya chairman bwana. Na za chairman wa uji.
Ting'ang'a committee wako wapi? Kamati wa Ting'ang'a kujeni, alafu pia Waburu Kameno ajiandae.
Okay, simama. Okay. Haya, wapi chairman? Sawa. Okay. Sawa. Okay, wapi hiyo ya
Tumalize ya Mheshimiwa Buru Kameno.
na wapi majority leader? Wapi?
Majority leader pia ajiandae. Wako wapi hao watu kutoka
Okay. Sawa. Wapi Mburu? Okay, sawa.
Kameno committee?
Sawa.
Tumalize na majority leader.
Haya, sawa.
Thank you majority leader, karibu.
Asanteni. Wapi? Mshike. Okay.
Committee Karimoni.
Sasa wewe ni ya biashara. Eh? Okay. Haya, watu ya Kalimoni. Haya, tuendelee, chapa tu haraka haraka. Sawa. Okay.
Sawa sawa.
Wapi mheshimiwa mwingine ako hapa hii area?
Mheshimiwa
Wapi ya Naftali? Ya father.
na Gewa.
Wapi hiyo ya huko ya Sigo?
Sigona. Leta Sigona.
Hapana, huyu ni ya Nachu.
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 Nachu pia pamoja Gewa.
Nachu.
Githunguri Gewa atarudi mheshimiwa.
Okay, sawa.
Mheshimiwa amekuja na committee.
Ya Nachu. Okay, kama na chairman simama pande ile. Haya. Sasa shika hivyo. Haya, Nachu Ward. Asanti. Haya, wapi ya Sigona?
Yes, Kang'ethe Gewa. Gewa Githunguri Gewa, Kang'ethe committee from Gewa Ward wakuje.
Wapi Sigona? Wapi Mbona simama hapo?
Oh, Sigona.
Simama hapo mmoja.
Ni Sigona committee.
Okay. Shika hapo watu ya Sigona.
Sigona. Na mnasema
Asanti. Okay. Sasa wewe unajua wewe hujui.
Asante. Committee from Gewa. Githunguri Gewa Ward.
Ngewa.
Gewa. Committee Gewa.
Haya, Ngewa tuko hapo.
Ikino.
Haya, sawa sawa. Okay, nani mwingine ako hapo? Oh, elete ya Kabete.
Kabete. Na pia tutaenda ward ya governor, pia atapeana ward ya governor.
Haya, piga hiyo ya Ikino, lete ya Kabete pia. Ikino, Kino Ward. Sawa. Okay, wapi ya Kabete?
Asante. Kabete.
Ya Kabete. Wapi Kabete?
Ni gani kwa haraka tukuje? Eh? Nani?
Akuja.
Bibirioni wakuje, mheshimiwa wako hapa Bibirioni. Bibirioni committee. Bibirioni wakuje.
Okay, mama wapi Kabete?
Oh, Kabete kwanza. Kabete.
Kabete wapi hao kamati yetu? Shika hapo. Haya, piga hiyo picha ya Kabete.
Kabete. Ngoja kidogo tu.
Asa wapi ya Nyathuna?
Nyathuna.
Oh, Riabai.
Riabai.
Nyathuna, shika hiyo alafu Riabai akuje.
Ah, ni Nyathuna. Nyathuna kujeni. Nyathuna. Nyathuna. Nyathuna mheshimiwa.
Asante.
Oh, kuna hiyo picha.
Hiyo Nyathuna. Sawa sawa.
Riabai.
Leta Riabai.
Riabai wajiandae, Riabai wakuje committee. Riabai wakuje committee.
Shika hiyo ya Riabai.
Riabai wako wapi? Oh, ndio hao wanakuja. Kujeni haraka Riabai, kujeni haraka tafadhali. Hao wengine Juja, Juja wajiandae, Juja wajiandae. Komiti wa Juja wajiandae tukimaliza na hii.
Sawa sawa. Basi piga hiyo picha tumalize Riabai.
Mumepigwa na mna smile.
Okay.
Mwangalie mbele. Juja committee. Thank you. Juja, Juja wakuchukue mheshimiwa wako hapo. Juja, Juja. Juja, Juja.
Shika hapo, shika pande.
Juja, Lari Kirenga uko ready? Lari Kirenga wajiandae. Kwanza ni Juja, Lari Kirenga.
Juja. Kwa sawa. Asa Juja, wapi Lari Kirenga?
Asante sana. Wacha hiyo Kirenga, Lari Kirenga committee. Committee ndio hawa wanakuja. Committee Lari Kirenga.
Lari Kirenga, pindua.
Kijabe mjiandae tukimaliza hii ndio mnakuja. Lari Kirenga, MCA nafikiri kwa ready. Mugoga. Ah, simameni hapo. Lari Kirenga mheshimiwa ako ready. Hiyo ingine? Mugoga mko ready? Mugoga. Kuja.
Wapi Mogoga?
Asante. Kijabe. Kijabe mjiandae.
Kejabi, Kejabi, shika Kejabi.
Witeithie mjiandae. Warothe ingia. Witeithie mjiandae, nyinyi ndio mnarudi. Witeithie. Sawa.
Sawa, asante. Wapi wapi Mogoga?
Enda hapo. Mugoga, Mugoga mko ready? Wacha tumalize na hii Witeithie ndio tuingie Mugoga. Mheshimiwa, kidogo tumalize na hii ndio tuingie kwa mheshimiwa.
Haya, piga hiyo ya Witeithie.
Kikuyu mjiandae, Kikuyu tafadhali, Kikuyu.
Hiyo ni ya Witeithie.
Asante.
Asante, leta hiyo ya Mogoga.
Mheshimiwa karibu. Mugoga. Watu wa Kikuyu tafadhali komiti wakuje.
Pande hiyo Mogoga.
Mko ready? Mugoga? Chukua pale. Mugoga.
Asante.
Kikuyu wako wapi? Kikuyu committee, committee.
Haya, sawa.
Committee. Asante. Lakini naomba kwa sababu tunaendelea ili ndio tutamaliza na wimbo wa taifa, tujiandae. Oh, Githobokoni kujeni basi. Githobokoni kujeni. Githobokoni. Najua ni kule mbali kabisa, karibuni. Githobokoni. Ili ndio Reverend Stephen Kirago ajiandae. Wimbo wa taifa tujiandae moja. Githobokoni, Githobokoni, hiyo ndio tunamaliza. Asante. DJ, naomba tusi.
Arathiĩ na nĩ egũthiĩ o cukuru iria arĩ nacio. Nĩ ngũkũhoya Ngai Ithe witũ, wega waku na thayũ waku na riri waku reke cionekane igũrũ rĩake, ona arutithania hamwe nake wĩra ma MCA othe nĩ twamaneana moko-inĩ maku Mwathani, reke makoragwo marĩ ngoro ĩmwe makĩruta wĩra ona magĩka marĩa maũndũ marĩa marĩkaga. Na ithuĩ tũgũkĩte na nĩgetha tũthiĩ ground, nĩ ngũkũhoya Ngai Ithe witũ ũtũtware na thayũ waku na riri waku, na nĩ thĩinĩ ona twacokia ngatho.
Na rĩu ndamũtiga moko-inĩ ma Ngai ũcio mwene hinya, aromũikaria, aromũmenyerera, aroikaria kaunti itũ ĩtongoretio nĩ ngabana witũ Paul Wamatangi o hamwe na timu yake. Amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru, kuma rĩu na hĩndĩ ciothe. Geithia ũcio mũriganĩtie ũmwĩre atĩrĩrĩ, ta mũgeithie ũcio mũriganĩtie, mwĩre atĩrĩrĩ.